Voice Note.
Naam, kwa majina naitwa Gilbert Leni, ni mtaalamu wa sayansi ya vyakula na afya lishe, na ameuliza swali zuri sana ndugu msikilizaji wetu, na niseme tu kabla sijaenda mbali, wanasayansi walifanya utafiti juu ya wanyama wanaotumia nyama na wanyama wasiotumia nyama, na maanisha kwamba kuna wanyama wanaokula nyama tunawaita carnivorous na wanyama wanaokula majani herbivorous. Wakagundua kitu kimoja kwamba wanyama wanaokula nyama wanaishi kwa muda mfupi sana ukilinganisha na wanyama wanaokula majani. Kwa hiyo tukiangalia lifespan, ule muda wa kuishi, wanyama wanaokula nyama wanaishi kwa muda mfupi sana ukilinganisha na wanyama wanaokula majani. Kwa haraka haraka tunaweza kupata picha fulani. Tuizungumzie sasa nyama. Kwenye nyama tunapata nini? Nyama ni moja kati ya chanzo kikubwa sana cha protini. Tunasema protini ni vyakula vya kujenga mwili. Kwa hiyo unapoandaa mlo wako, unapoandaa sahani yako ya mlo au sahani yako ya chakula, tunasema balanced diet, tunasema mlo kamili, ni lazima uwe na vyakula hivi vya nini? Vya protini, vyakula vya kujenga mwili. Kwa hiyo nyama ni muhimu sana kuwepo katika sahani yako ya mlo kamili. Ili uweze kukamilisha mlo wako kamili, lazima ule nyama. Sasa ndani ya nyama humu tunapata aina za nyama pia. Lazima watu wafahamu hilo. Kuna aina pia za nyama. Kuna aina mbili za nyama. Tunaposema aina hizo ni zipi? Kuna red meat, lakini pia kuna white meat. Kuna red meat lakini pia kuna white meat. Tukisema red meat, ndani ya red meat tunapata nyama za ng'ombe, nyama za kondoo, za mbuzi. Tunasema zile nyama zenye damu nyingi tunaziita red meat. Lakini pia kuna white meat. White meat humo tunapata nyama za kuku, bata, tunazungumzia zile jamii za ndege. Zote zinaingia kwenye nini? Kwenye white meat. Sasa basi tujiulize sasa, hii nyama sasa tule kwa kiasi gani ili tuweze kubalance kama ndugu msikilizaji wetu alivyouliza hapa, anasema tule kiasi gani ili tuweze kubalance. Tule kiasi gani sasa kiwango cha nyama? Kwa jinsi inavyoshauriwa, inashauriwa kwamba kwa mtu anatakiwa apate kilogramu 50 kwa mwaka mzima. Kilogramu 50 za nyama kwa mwaka mzima. Inashauriwa kiafya, mtu anatakiwa ale kilogramu 50 za nyama kwa mwaka mzima ili aweze kuwa katika hali nzuri ya nini, ya kiafya. Akizidisha zaidi ya hapo, basi anaweza akajikuta ameingia kwenye athari zinazotokana na matumizi makubwa ya nini, ya nyama. Kwa maana kwa haraka haraka hivi kilogramu 50 kwa mwaka mzima, kwa haraka haraka unapata gramu 130 kwa siku. Maana kila siku mtu anatakiwa apate gramu 130 ambayo kwa mwaka mzima utapata kilogramu 50. Kwa hiyo kwa mwaka mzima mtu anashauriwa apate kilogramu 50 za nini? Za nyama. Akizidisha zaidi hapo, basi anaweza akajikuta ameangukia kwenye athari zinazotokana na matumizi makubwa ya nyama. Na labda tuziangalie athari zinazotokana na matumizi makubwa ya nyama. Athari mojawapo, unaweza ukashambuliwa na magonjwa ya nini? Ya moyo, kutokana na mkusanyiko mkubwa wa mafuta kwenye mishipa ya damu, na hivyo inaweza kapelekea ukapata magonjwa ya nini? Ya moyo. Lakini pia unaweza ukapata kisukari, tunasema type 2 diabetes. Unaweza ukapata kisukari kutokana na matumizi ya nini? Ya nyama. Lakini pia vile vile unaweza ukapata kansa kutokana na matumizi hayo ya nini? Ya nyama. Ni moja kati ya magonjwa ambayo watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa kutokana na ulaji mkubwa wa nini? Wa nyama. Wengi wamekuwa wakiangukia kwenye magonjwa ya nini? Ya kansa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani nyama ilivyokuwa inaweza kuleta athari kubwa katika afya ya mwili wako. Labda tuzungumzie kipengele cha mwisho, pendekezo, labda niseme tu ushauri, kwa ushauri zaidi kwa wale watu wengine ambao hawatumii nyama, viko vyanzo vingine vya nyama, vya protini. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema bwana, kumbe nyama ni muhimu, inabidi tuile kwa sababu ni chakula cha kujenga mwili. Kwa hiyo vipo vyakula vingine ambavyo vyenyewe vina protini vile vile hata kama hutumii nyama. Yako maharage, yako mayai. Watu wengine wanashindwa kuelewa, wanasema bwana, maharage vyakula vyao. Lakini kumbe maharage pia ni chanzo cha protini. Maharage inakupatia protini tujapo sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia unaweza ukapata nini? Protini. Tunasema mazao jamii ya kunde yote pia yanaingia humo, yanakupatia nini? Protini. Ukitumia vyakula hivyo basi unaweza ukapata nini? Protini. Kwa haraka haraka unaweza ukapata picha ya jinsi gani nyama ilivyo. Na niseme tu kwa maelezo zaidi, mtu akihitaji ushauri zaidi anaweza akatembelea kwenye peji zetu Gilbert Leni Instagram, natumia Gilbert Leni, Facebook Gilbert Leni, anaweza akatupata kwa msaada zaidi.